Tumpongeze sana sasa kwa pamoja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndiye aliyemtua matatizo mwananchi ambaye mara ya kwanza alikuwa akichangishwa fedha nyingi kwa ajili ya kujenga madarasa haya. Madarasa haya kila mwananchi alikuwa anatakiwa kuchangia si chini ya pesa nyingi, 10,000, 15,000 mpaka 20,000 mpaka 30,000 mpaka 50,000. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba mzazi amekuwa akiumia kwa muda mrefu, ameona kwamba sasa ni mwafaka na ni muda sahihi wa mzazi sasa kupumzika kutoka kwenye michango mingi ambayo imekuwa haina tija kwa mwananchi mwenyewe. Na kwa mantiki hiyo sasa Mheshimiwa Rais ameamua madarasa haya sasa ayajenge mwenyewe kwa fedha za mfuko wa ndani, lakini zaidi pia kwa kuhangaika kwenye mifuko mingineyo ambayo yeye anajua fedha hizi anazipata wapi. Katika nchi nzima miradi hii ni mingi. Mtakumbuka kwamba mara ya kwanza tuliwahi kupata si chini ya bilioni trilioni 1 na karibu bilioni 300. Imekuja awamu ya pili tumepata si chini ya bilioni 160, na sasa hivi tena hela nyingi zimeendelea tena kumwagika katika nchi nzima. Na sisi katika mkoa wa Dar es Salaam tumepata fedha nyingi. Hapa tu kuna madarasa karibu 6, lakini zaidi pia kuna vyoo. Sasa fedha hizi ni nyingi sana. Kikubwa ambacho ni wasii ndugu zangu wana Vijibweni ni kwamba lazima sasa tuuthamini mchango aliyoutoa ndugu yetu na ndugu yenu Dr. Samia Suluhu Hassan. Fedha hizi ni nyingi. Fedha hizi ni nyingi, na kwa kuwa ni nyingi basi nitoe rai kwa wazazi wote kwamba kilichobaki na kusalia ni sisi kuwahamasisha watoto wetu kusoma. Na pale ambapo tunatakiwa kuwalisha watoto wetu wakiwa wawapo shule tusioneshe ubishi. Wapo baadhi ya wazazi ambao bado wanachukua chakula kama sehemu ya mchango. Chakula mashuleni si mchango. Chakula shuleni ni hitaji la msingi. Kama mtoto alipaswa kula nyumbani, basi kile chakula alichopaswa kula nyumbani unakileta kinaungana na chakula kingine cha mtoto mwingine ili waweze kupata chakula, wawe na afya njema. Makuzi ya mtoto yanapatikana kwenye udogo wake. Wala usije ukajiamini kwamba makuzi ya mtoto yatakuja kupatikana kwenye ukubwa wake. Makuzi ya mtoto yanaanzia kutoka mwaka 0 akiwa kwenye tumbo la mama yake mpaka angalau baada ya miaka michache. Na hasa hasa tunasema afya bora inalindwa kutoka 0 mpaka angalau miaka 2, ndio angalau unakuwa umeondokana na ule udumavu wa awali. Na kwa mantikio pia nitoe rai kwamba kupitia shule hizi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, watoto wetu sasa wakapata elimu, na hasa kupitia wazazi, ya namna ya kuwapa lishe bora ili walimu wetu wasihangaike namna ya kuwafundisha watoto hawa. Mtoto asipopata chakula kizuri akiwa mdumavu, matokeo tutakayokuwa tunayasikia vijibweni yatakuwa ni matokeo mabaya. Kumbe sio kwa sababu mwalimu anashindwa kufundisha, ni kwa sababu mmetuletea watu ambao wamekwisha haribika kwenye akili. Kwa hiyo ukisema sema a na kenyewe kana kuangalia, kana kurudishia na kenyewe sema a, kwa mpaka mwisho wa siku kana kuwa kaelewi, na hiyo ndio mwisho wa siku kuna kuwepo na tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo kupitia madarasa haya muone kwamba ni uwekezaji wa miaka mingi ambao rais ameufanya. Sasa tuandae vizazi vyetu vitakavyokuja hapa viwe ni vizazi bora na viwe ni vizazi ambavyo viko kwenye kiwango. Sasa na baada ya kusema haya, kama hivi nimekushaweka jiwe la msingi. Kwanza madarasa haya tumebakiza siku 7 tu kwa mujibu wa deadline ili yawe yamekwisha yote. Kwa hiyo wale mafundi wote ambao mpo hapa na mmeshika tenda hii, mkurugenzi ambaye pia anatakiwa kuidhinisha fedha kuja hapa, mkuu wa wilaya ambaye pia unatakiwa kuwa msimamizi mkuu na the overall in charge wa wilaya yetu. Sasa ni muda mwafaka wa kuwa wakali ili mwisho wa siku madarasa haya sisi tusiwe nyuma kwenye deadline zetu. Tukiwa nyuma, moja, tunaonekana tuna arrogance, tuna viburi, lakini mbili, tunaonekana tujasikiliza mawaidha wakubwa wetu. Na Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, ndugu yangu na ndugu yenu, dada yangu Angela Kairuki, na yeye anasikilizia deadline aone nani hajaitimiza deadline hiyo, ili sasa wanafunzi waweze kuyatumia madarasa haya. Na mwisho tunategemea kwamba yale yote ambayo yameandikwa, kama kunapaswa kuwa na viti, kunapaswa kuwa na malumalu, basi ni muda mwafaka sana. Lakini zaidi, mkuu wa shule kwa baadaye, weka hata kamera pia kwenye shule yako. Madarasa haya ni mazuri, wakikupasulia vioo utajua nani kapasua. Kwa hiyo kama kamera inafungwa baa, kwa nini isifungwe kwenye taasisi ya elimu? Kwa hiyo ndio muda mwafaka pia na nyinyi wa kujiongeza. Sasa utafungaje kamera?
Sio lazima uende tena kwa mkurugenzi kumwambia mkurugenzi funga taa au funga kamera, hela hata kwa nazo. Ndio tunasema tumemweka mkuu wa shule pale. Je, ana mahusiano gani na jamii anayoiongoza? Je, ni watu wangapi wamesoma hapa Vijibweni? Je, ni watu wangapi wamekuwa na maendeleo mazuri kwa matokeo ya Vijibweni? Na hata hao makandarasi ambao pia na wao wamejenga kwa asilimia kidogo, ukiwaambia wanaweza pia na wao kuchangia vizuri tu, na mkapata kamera nzuri, lakini zaidi pia mkapata ulinzi mzuri wa shule yenu. Na baada ya kusema haya sasa, mkuu wa wilaya, mimi nikushukuru sana pia kwa uongozi wenu mzuri, na sasa nipo tayari kuendelea na ratiba nyingine, lakini kurudishie ili angalau kama una jambo moja ama jingine uweze pia kutuongoza kwa ratiba.
Mkuu wa mkoa, kwanza kabisa na mimi niungane na wenzangu wote ambao wametoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana kwa miradi hii ambayo tumeipokea hapa ya kuendelea kuboresha elimu ya mtoto wa Kitanzania. Lakini pia tuendelee kukushukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa miongozo yako, maelekezo yako yote ambayo yametuweza kutufikisha hapa leo, tumeweza kukamilisha mahaya madarasa. Mimi niseme neno moja tu, nimepokea maelekezo, tutaendelea kusimamia miradi hii ya maendeleo nikishirikiana na wenzangu, mkurugenzi mtendaji pamoja na wakuu wa idara wengineo, ili kuweza kuhakikisha kwamba madarasa haya yanakamilika kulingana na deadline ambayo imetolewa na Wizara ya TAMISEMI ili watoto wetu waweze kupata elimu yetu. Tunakushukuru sana.
Haya, asante sana.